Subscribe Mwananchi Digital.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital katika kipindi cha Kona ya Mwanaspoti ambacho kinajawa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Elia Solomon, kama ilivyo ada huwa nakuwa na mchambuzi hapa studio. Leo tunaye Majuto Omar kwa ajili ya kuzungumzia taarifa za kimichezo ambazo tumekusanyia leo hii. Kwa kuanza, tunaanza na namna ambavyo klabu ya Yanga imeingia mkataba na La Liga. Ni mkataba wa kuisaidia klabu hiyo kwenda katika mfumo wa mabadiliko. Majuto, tuzungumzie sasa huu mkataba, namna ambavyo Yanga inaweza kafaidika kupitia La Liga.
Ya ukiangalia kihistoria kidogo unakuta kwamba Yanga ilijaribu kufanya mabadiliko ya kimfumo katika vipindi tofauti vya uongozi. Ukianzia wakina Madega, unakumbuka wakati ule wakina Tarimba Yanga Kampuni, wakina Marehemu Mzimba Yanga Asili, unakuta wakina Marehemu Pondela, kwamba walijaribu kwenda na mfumo tofauti uliokuwepo huu ambao mwanachama analipa shilingi 12,000 kwa mwaka. Sasa ukiangalia mpira sasa hivi umebadilika kwa kweli. Matumizi ya klabu peke yake ukilinganisha na kipato labda kutoka kwa wanachama, kwamba utakuta ile pesa ya wanachama haitoshi kabisa. Kwa hiyo kwamba klabu ina wanachama wengi, lakini wanachama hao uwepo wao hausaidii hata nusu ya uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo unakuta klabu nyingi sana duniani zimebadilisha mifumo. Kwa hiyo ndio maana Yanga imeona kuna tija kwenda kwenye mfumo mpya ambao unaona kabisa mwanachama akichangia hata kama kwa shilingi 1,000 kwa mwezi, lakini unakuja kuangalia katika hao wanachama ambao wanachangia ni wangapi. Kwa hiyo Yanga imekuja na mkakati mpya ambao kwa kupitia La Liga ambayo ndio itashauri ni mfumo gani, na ile kamati chini ya Mgongolwa watajadiliana secretary yetu kuangalia jinsi gani yale mapendekezo ya La Liga na wao waende vipi. Kwa hiyo ule mfumo utakaopitishwa ndio utakaotumika kwenda Yanga kuwa katika mfumo mpya wa kisasa wa kiuendeshaji. Sasa je, mfumo wa kisasa peke yake? Lakini sasa ndani ya huo mkataba ndio kuna vitu ambavyo vitamfanya mwanachama kuhamasika, si tu wale waliokuwepo, yani kuongeza idadi ya wanachama. Kwa hiyo target ya Yanga kama ilivyokuwa imesema ni kuanzia wanachama milioni 1, ambao ukipata wanachama milioni 1 kila mmoja akilipa shilingi 1,000, ina maana Yanga anapata bilioni 1. Sasa unaona bilioni 1 kabisa, unaona hiyo ina tija kwa kuendesha klabu. Kwa hapa klabu zetu Tanzania, usajili ukiwa na bilioni 1 unaweza ukapata maendeleo mazuri sana, na ukichanganya na ile na pesa za wadhamini.
Kwa hiyo tuseme sasa mkataba ambao wameingia ni win-win situation kwa maana pande zote mbili, ama La Liga wanaweza wakanufaika zaidi na Yanga.
Kimsingi unapo engage ma professionals utatoa hela kwanza. Kwa mfano Yanga sasa hivi itabidi itoe bilioni 2 na milioni 600. Hiyo pesa ambayo GSM atatoa ile euro 80,000 kama milioni 205 na katika mfumo wa awali. Lakini sasa pale nyinyi mnapata elimu, baadaye mnaweka kitu ambacho kila mtu atakuwa anafurahia kwamba mwanachama Yanga anajiona ni sehemu ya klabu. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa mashabiki tu hawachangie oya oya, sasa wataingia kwenye kuchangia. Kwa hiyo wakishachangia, ina maana ile pesa ambayo utakuwa umeitoa, ina maana ni utaona kwamba thamani yake ni ndogo kuliko kile ambacho unakipata, tena inakuwa ni milele, si kwa kipindi hiko tu.
Kwa hiyo tuseme sasa Yanga wakishaingia katika mfumo huenda tukaona namna ambavyo wanaweza kujiendesha wenyewe kama ilivyo kwa klabu za TP Mazembe na klabu zinginezo kubwa.
Of course ni mfumo ambao unatumika na klabu nyingi sana duniani. Sasa ukipata pesa ya wanachama peke yake, lazima ule ukiangalia ule mkataba una sehemu nyingi, una upande wa masoko. Yaani jinsi gani Yanga itavyotafuta masoko kuongeza kipato.
Mkataba unazungumzia maendeleo ya mpira wa miguu kwa vijana, soccer development. Sasa kwenye soccer development pale unaangalia kwamba Yanga sasa ina mfumo mzuri wa wachezaji wa vijana. Umewapata wachezaji wa vijana wale unawauza nje ya nchi, unapata income kutoka kwa wale, au kama huwezi kuwauza utawatumia kwenye timu yako. Kwa hiyo badala wewe kutumia pesa kununua wachezaji, utakuwa unatumia rasilimali ile ulioizalisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kwamba unakuwa automatically hapo umebana matumizi, lakini klabu bado inaendelea. Sasa kwa upande wa masoko, klabu nyingi sana Tanzania hazina hiyo, yani kujibrand. Hivi karibuni tu hapa unaona waandishi waliripoti kwamba jezi ya Morrison imeuza sana. Sasa ukiangalia pesa ambayo amepata GSM alafu na Morrison kwa kucheza Yanga gharama yake na ile pesa ambayo yaani sasa mchezaji ambaye mpaka sasa hivi amesha irejeshea Yanga pesa. Sasa je, ile ni market kwamba unatoa tenda kwa kampuni, baadaye hiyo kampuni inapouzwa na unapata mle ndani unakuwa umeingiza kipato. Kwa hiyo utakuta La Liga wao hawataenda tu kwenye mfumo tu wa uongozi, ndio maana wameinvolve club kama Sevilla humu ndani. Kwa hiyo utakuta katika wale Sevilla wakija hapa, ina maana watataka kuzungumza na idara ya labda ya masoko ya Yanga, wanafanyaje wao, watatoa ujuzi wao, kwa nini wao wana market kule. Wanataka kuzungumza upande wa labda idara ya mahusiano akina Bumbuli pale, wanafanyaje ili kuipromote club. Utakuta wanapata elimu pale, makocha nao watapata elimu. Kwa hiyo unakuta kwamba mfumo utaingiza vitu vingi sana vya kisasa ambavyo Yanga itaweza kujiendesha.
Tusubiri tuone namna ambavyo mchakato utakavyokamilika na utendaji sasa kiuhalisia namna ambavyo utakavyokuwa. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo na Majuto Omar hapa. Tunahamia kwenye taarifa nyingine ambayo inahusu patashika za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinatarajiwa kurejea hapo Juni 13. Club nyingi zimerejea, mazoezi zimeanza kufanya na kuna zile ambazo zina uhitaji inaonekana wa kucheza michezo ya kirafiki. Kukaa nje kwa muda mrefu, kurejea, tutegemee kiwango cha ushindani kwa club za ligi kuu kuwa kile kile ama huenda ikashuka zaidi.
Ukizungumza kwa upande wa ufundi zaidi kwamba wameshaona makocha wengi wamelalamikia kwamba wachezaji karibu wengi sana wamekuwa wazito. Kwa maana hiyo hata ile programu kwa wametoa, ina maana wachezaji walifanya zaidi au walifanya pungufu ya pale. Sasa matokeo yake ndio maana kunakuwa lazima kuwe na usimamizi wa watu wenye taaluma hiyo kitu. Mkwasa aliangalia siku ya kwanza akaona kwamba wachezaji wake wako fiti sana kiasi kwamba kumbe walizingatia zaidi mazoezi ya physical fitness kuliko ya kucheza mpira. Simba naye kocha naye amezungumza the same kwamba bado yani wanaona mpaka kurejea itachukua muda kwa sababu wanatakiwa watu wacheze mpira. Tumeona mazoezi ya Azam, Sioba na yule kocha msaidizi Mburundi wameingia pale, wameona kabisa kwamba wachezaji sasa wameona hapa mazoezi watakuwa wamefanya zaidi, kwa hiyo utakuta wanacheza mpira tu. Kwa hiyo na vile vile kuna wachezaji ambao wamesha klabu ambazo zisha rekodi majeruhi, Yanga wakina Morrison, wakina Lamin, kwamba sasa kwa hiyo ukivikusanya vitu vyote hivyo utaona kabisa hata ligi itapokuja itakuwa na upinzani, lakini si kwa kiwango kile ambacho kama ligi ingekuwa imeendelea kabla ya tatizo la corona. Kwa hiyo wachezaji lazima kuwe na usimamizi fulani katika mazoezi.
Naona Yanga kuna taarifa ambayo ilitoa ya kocha wao Roka Ismail kwamba huenda akarejea Juni 7. Tutegemee chochote ambacho kinaweza kikaongezeka zaidi kwenye kikosi cha Yanga kwa maana ya hamasa na mengineyo.
Uwepo wa kocha mkuu ina maana kwamba kinachotokea pale yeye ndo anabeba mzigo.
Kwa hiyo hata kocha alivyosema kwamba anataka kuja mazoezini, maanake anataka asimamie timu yake jinsi ilivyo, si kwa kurekodi mazoezi kwenye video na kumtumia, kwa sababu yeye ndo anabeba jukumu zima lile la nani. Kwa hiyo ujio wake nadhani utaleta picha tofauti sana katika mazoezi ya Yanga kwa sasa hivi, japo tunaamini kabisa Mkwasa ndio ni kocha ambaye ana level zinazolingana na Lock, lakini bado uwepo wa kocha mkuu katika mazoezi yale ni muhimu zaidi.
Naam, mtazamaji wa Mwananchi Digital, mpaka hapa tunafikia tamati ya Kona Mwanaspoti. Kwa niaba ya Majuto Omar, mimi naitwa Elia Solomon, asante.
Subscribe Mwananchi Digital.